My story.
I'll never know till one day I stand safe on heaven's shore just why the God of all creation seeks to know me more. And though my name will never grace a page in history, it's written where the pages bear God's precious family.
This is my story. I was lost and unworthy when he reached down his hand for me. With one touch, he set me free.
And now I'll tell the
Story of his great love and mercy, of my ransom on Calvary.
And this is my
Story. There's nothing that I ever done to earn such great reward. Yet Jesus shed his precious blood, and I need nothing more. One wondrous love, one matchless grace, I never could repay. Through Calvary's blood, my sins are gone. I stand and I sing. My story. I was lost and unworthy when he reached down his hand for me. With one touch, he set me free, set me free.
Now I tell the
Story of his great love and mercy, of my ransom on Calvary. This is my story. This is my story.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu nipungieni mikono kama tuko pamoja. Jamani, haleluya.
Wave to me that I may see together. Hallelujah.
Mimi najua naimba besi,
I can sing bass, that I know.
ila nimenyenyekezwa hapa.
But I am greatly humbled.
Nimenyenyekezwa
I am greatly humbled.
na mpaka makambi haya yaishe,
And when this camping comes to an end, call on other and see.
kwa sababu zamani nilikuwa nakodiwa kuimba besi.
For back then, they used to hire me to sing bass.
Lakini sasa huyu naye ametoka wapi?
And where did this gentleman come from?
Na kuanzia leo
From Zambia.
jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Makambi Magomeni 2026.
Camp meeting 2026.
Naomba ukisema wewe unasimama basi.
Stand when you say it.
Makambi Magomeni 2026, wanawake.
Mbona kuna mwanaume amesimama kule nyuma amechanganyikiwa?
There's a man who has stood there.
Haya, wanaume makambi Magomeni 2026.
Men now.
Sisi wanaume siku zote ni watulivu, hatuna matatizo, tuna unyenyekevu mwingi.
Amen. Men, we are always calm. We don't have issues.
Nyie ndio mna kelele nyingi sana.
Great humble. It is you who have so much to say.
Ishe, jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kambi hili limekuwa tamu kweli kweli.
It's a beautiful camp meeting.
Mimi ninabarikiwa sana kuwa mahali hapa, zaidi hata ya kuwa mfundishaji,
I am greatly blessed to be here. More so than just being one who teaches,
lakini kila anayesimama na kusema hapa,
but whoever stands to speak here
mimi ananibariki sana.
blesses me.
Kila anayesimama na kuimba hapa
Whoever stands to sing here blesses me.
ananibariki sana. Mzee Machage babangu, nakushukuru, Bwana akubariki.
Elder Machage, God bless you.
Pastor Koroso, kama hamjui mzee, mimi huyu alinilea sana huyu
If you don't know, he nurtured me.
kwa maonyo wakati naanza uchungaji.
And he warned me when I was starting as a pastor.
Naambia kijana, hatuendi hivi, nenda hivi.
He told young man, you don't go that way, this way.
Hata mpaka nilimwambia, au mzee usimame uhubiri, asema mimi nishastaafu, wewe simama.
And sometimes say, oh, maybe you should stand and say, no, you preach.
Kwa hiyo mzee, nakushukuru sana.
I've already retired. Thank you so much.
Pastor Kisagiro, mchungaji pale, jamani, Bwana awabariki wote.
Pastor Kisagiro, God bless you all.
Niwaalike tena katika ibada ya leo.
Let me invite you once again to this service.
Lakini kabla hatujaenda katika ibada ya leo,
Before we go get into the details of this worship, I want to remind you,
niendelee kuwakumbusha tunaelekea vilele vya makambi ambavyo vitahitimishwa na utoaji wa sadaka ya shukrani.
we are heading towards the climax of camp meeting, which shall be concluded with giving a thanksgiving offering.
Mwaka mmoja wakati nikiwa kwenye makambi kama haya
One year when I was in a camp meeting like this,
katika eneo lile la kule Eldoret, kijana mmoja siku ya matoleo kama Alhamisi,
it was in Eldoret. A certain young man on Thursday, when the day of giving the offering,
wakati watu wakiwa wanatoa sadaka zao,
when the people were giving their offerings,
nikaona kijana anakuja na kondoo,
I saw a young man coming with a lamb or sheep, crying,
analia, anatoa sadaka ya kondoo lakini analia.
giving an offering of a sheep in tears.
Sasa kabla ya kutoa ikabidi nimsogelee,
Now, before he gave, I moved towards him and asked him, why are you crying?
nimuulize, kwa nini unalia? Akasema, mchungaji, ninaona nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
He said, Pastor, I can see I have all the reasons to thank God.
Kwa nini? Anasema, katika maisha yangu nimekuwa nikipambana sana na kusoma,
Why? He says, in my life, I have tried so much in studying.
sikuwahi kufanikiwa katika masomo,
I have not been successful in studying.
lakini tokea nimeanza kutoa,
But since I started giving,
tokea mwaka jana nimeanza kutoa, nimegeuka na kuongoza darasani.
since when I started giving last year, I have turned and now I'm leading in class.
Sasa ninaye kondoo mmoja tu, huyu hapa kondoo mmoja peke yake,
Now I only have one sheep. This one only sheep.
lakini kwa sababu napaswa kushukuru,
But because I ought to be thankful,
mchungaji, nitamtoa sadaka ya shukrani.
Pastor, I am giving it this sheep and the offering.
Akamtoa yule kondoo kwa machozi.
And gave that sheep in tears.
Alivyomtoa akasema, akipatikana wa kumnunua,
And when he gave, said, if there is someone who's going to buy,
kama nitakuwa na hiyo hela nitamnunua nirudi na kondoo wangu.
if you will have that money, I will buy the sheep and take it home again.
Basi baada ya utoaji wa ile sadaka,
After giving on that offer,
wazee wa kanisa na mashemasi wakatangaza, huyu kondoo anauzwa 500,000 ya Kitanzania.
the church elders and the deacons announced, this sheep is being sold for 500,000 shillings.
Nikaona yule yule kijana akanyanyuka tena akasema, 500,000 hii natoa, naomba nirudi tena na kondoo wangu.
I saw that very same young man stood up and said, 500,000 shillings I'm giving. I'm taking back my sheep.
Alitoa sadaka ya shukrani.
Gave an offering.
Akatokea mzee mmoja ambaye hata nikimtaja jina sio vibaya,
There came a certain old elderly man.
akasema, kama watu wanatoa walicho nacho kimoja tu,
If people are giving the only thing they have,
mimi mchungaji, hii gari naitoa sadaka ya shukrani.
Pastor, this car, I am giving it as a thanksgiving offering.
Na tulifanya mnada wa gari.
And we auctioned the car right there and then.
Wewe umejiandaa kutoa nini?
What have you prepared to give?
Mungu akusaidie na akufundishe kumshukuru Mungu.
May God help you. And I may teach you to be thankful to God.
Kabla sijaanza, hebu tusimame tumsifu Bwana.
Before I start, let us stand and praise the Lord.
Uniangalie atuambia. Namba 125.
That's 125.
Yesu aliyetufia msalabani ni uzima, hapa utaipata hazina. Kutazama
Kutazama Kalvari,
Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mji.
Kalvari. Ninapojaribiwa ghafla,
Ninapojaribiwa ghafla, shetani atanitega.
shetani nikitazama msalaba,
Nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana.
mimi nikiutazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Kutazama, kutazama Kalvari,
Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, nikupati daima, ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka.
kutazama Kalvari, wakati daima, ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka. Kutazama,
Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi,
kutazama Kalvari, kupewa kuishi. Kutazama,
kutazama mji, kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mji.
kutazama, kutazama. Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Baba yetu na Mungu wa mbinguni,
Our Father and our God in heaven.
mchana wa leo tena
This afternoon once again,
macho yetu na yatazame Kalvari.
our eyes are lifted up to Calvary.
Hata kama tulitanga mbali kiasi gani,
Though we have walked astray,
hata kama tulijeruhiwa na yule mwovu kiasi gani,
though we have been injured by the evil one,
kutazama Kalvari ni kupewa kuishi.
beholding Calvary is being granted life to live.
Tutazamishe tena kwako
Turn our eyes once again towards you through your word.
kupitia neno lako, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Kitabu cha Kutoka sura ya 3.
We are in Exodus chapter 3.
Kitabu cha Kutoka tena sura ya 3.
Exodus chapter 3.
Pale ambapo tulisoma siku ya jana, nianzie hapo.
Let me start where we read yesterday.
Mstari wa 3 anasema,
Verse 3 says,
kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 3.
Exodus chapter 3, verse 3.
Musa akasema,
Moses said,
Musa akasema,
Moses said,
peke yake akasema, nitageuka sasa
he said alone, I will now turn aside
niyaone maono haya makubwa,
and see this great sight,
na sababu ya kijiti hiki hakiteketei.
why the bush is not burned,
Akiwa kwenye mlima wa Bwana,
whilst at the mountain of God,
juu kabisa ya mlima Horebu,
right to the peak of Mount Horeb,
akageuka Musa.
he turned aside.
Nitageuka sasa
I will turn now aside
ili nione maono haya makubwa.
that I may see this great sight.
Bwana alipoona
When the Lord had seen
ya kuwa amegeuka ili atazame,
that he had turned that he may see,
Mungu akamwita
God called him
kutoka katikati ya kile kijiti
from the bush,
akisema, Musa, Musa, Musa.
saying, Moses, Moses, Moses.
Akasema, mimi hapa.
And he said, here am I.
Ninachojua ni hiki, mlimani kwa Bwana kuna maono.
What I know is this. At the mountain of God, there are revelations.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Wakati watu wanapokusanyika kwenye makambi hivi,
When people gather at a camp meeting like this,
kusudi la Bwana ni hili,
The purpose of God is this.
anataka awaonyeshe kile alichokusudia katika maisha yao.
He wants to show you that which he has purpose for you in your life.
Na niwaambie wote mlioko mahali hapa na wale mnaotufuatilia, Bwana ana makusudi nasi jamani, haleluya.
And I want to tell you, all of you have gathered here, and those who are following, the Lord has a purpose with us.
Anayo maono nasi,
He has a revelation for us,
na hasa mpango wa kutupatia uzima wa milele.
and more so to grant us eternal life.
Hayo ndiyo maono makubwa kuhusu sisi.
And that is the greatest revelation concerning us.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whomsoever believes should not perish, but have everlasting life.
Jamani, wokovu wetu umehakikishwa.
Beloved, our salvation is assured.
Wokovu wetu umehakikishwa.
Our salvation is assured.
Na hivyo tuliona jana Bwana akamuonyesha maono ya kazi anayopaswa kufanya
And we saw yesterday, the Lord revealed him what he was supposed to do, to go to Egypt.
ya kwenda Misri. Lakini tukaona pia kwamba Bwana alimuonyesha, alijitambulisha kwake upya.
But he also saw the Lord reintroduced himself to him.
Sasa nikuonyeshe kitu kingine ambacho Bwana alimuonyesha wakiwa mlimani pamoja na Bwana.
Now let me show you something else that the Lord showed when he was with the mountain of God.
Bwana alijifunua kwake tena kwa Musa
The Lord revealed himself again to Moses,
kwa kumwambia maneno haya yafuatayo.
telling him these words.
Ukisoma sura ya 4 anasema, mstari wa pili
Verse 4, chapter 4, verse 2.
anasema Bwana akamwambia Musa,
And the Lord said to Moses,
ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako Musa?
what is it that is in thine hand?
Wewe katika mkono wako una nini Musa?
What do you have in your hand?
Akasema ni fimbo.
And he said, I have a rod.
Bwana akamwambia Musa, itupe chini.
And the Lord said, Moses, cast it on the ground.
Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka.
And he cast it on the ground. And it became a serpent.
Musa akakimbia mbele yake.
And Moses fled before it.
Bwana akamwambia Musa tena, nyosha mkono wako, kashike mkia.
And the Lord said unto Moses, put forth thine hand and take it by the tail.
Hivi jamani, wewe ungeshika usingeshika kwanza?
Would you have touched it or not?
Kashike mkia Musa.
Touch it by the hand, tail.
Akaunyoosha mkono wake, akashika, nayo ikageuka kuwa fimbo mkononi mwake.
And he put forth his hand and he caught it. Became a rod in his hand.
Jambo la tatu Bwana alilomuonyesha Musa,
The third thing God showed to Moses,
alimuonyesha kwamba aweza kutumia jambo lolote kukamilisha mpango wa wokovu,
he showed him that he can use everything to accomplish his plan of salvation.
hasa vitu vidogo kabisa visivyozaniwa.
Even the smallest things that cannot be known.
Jamani, fimbo tu, fimbo tu
Even a stick, just a rod or a stick.
aliyoitumia kuchunga siku nyingi, Pastor Sibora, ndiyo anayoitumia kuchunga.
The rod that he used to lead the flock all the years. The rod that he's using to lead the flock.
Bwana anamwambia Musa,
And the Lord tells Moses,
nataka nikuonyeshe jambo zito sana ambalo hujawahi kuona.
I want to show you a great thing which you have not seen.
Hiki ulichokitumia miaka yote kuchunga, hiki
This which you have used all the years, this
kinatosha kabisa, chafaa kabisa, ni chombo changu, chatosha kabisa kuokoa Israeli.
is more than enough. Is sufficient. It is a vessel in my hand. It is enough
Jamani, haleluya!
to save Israel.
Hiki chombo kidogo ulichokidharau
Hallelujah. Just this small rod,
naweza kukitumia mimi,
I can use it.
japo wewe upo,
Though you're here,
lakini fimbo ipo na mimi nipo.
and the rod is here, and I am present.
Kwa wale ambao hamna taarifa,
For your information,
hii fimbo ilikuwa inaitwa fimbo ya Musa,
this was called the rod of Moses.
lakini Mungu alivyosema nataka iwe fimbo yangu.
When God said, I want it to be my rod,
Hebu wote mnitazame, hebu wote mnitazame.
for pay attention.
Aliposema nataka iwe fimbo yangu, sura ya 4 Biblia inasema Musa akachukua mke wake, akamchukua mtoto wake anaitwa Gershom, pamoja na fimbo ya Mungu.
When he said, I want it to be my rod, chapter 4, the Bible says Moses took his wife and took his son Gershom along with the rod of God.
Sasa sio fimbo ya Musa.
It is no longer the rod of Moses.
Jamani, sasa sio fimbo ya Musa.
It is no longer the rod of Moses.
Sasa ni fimbo ya Mungu.
It is now the rod of God.
Chochote kikigeuka kuwa cha Mungu kitafanya mambo ya ajabu.
Whatever it is that tends to be God's, it shall do great things.
Watu wakigeuzwa kuwa wa Mungu wataipindua dunia.
When people are turned to be God's people, they'll overturn the world.
Jamani, haleluya. Basi tu kama hawajageuzwa kuwa wa Mungu.
Hallelujah. They will turn things around.
Na sio mara ya kwanza
And it is not the first time
Mungu kutumia vitu vya ajabu.
God to use things that may not be useful.
Kuna wakati alitumia taya ya punda
And at the time he used the jawbone
wakati akiwa anaokoa Israeli na Wafilisti.
of a donkey when he was saving Israel through Samson.
Jamaa anaitwa Samson Alivyoona watu wanakuja zaidi ya watu 1000.
When he had seen over 1,000 people coming, 1,000 people.
Mzee Madevu buku. Hapa sijui tuko wangapi hapa?
I don't know how many we are.
Kwa mahesabu ya kawaida tuko wangapi hapa?
Kama 600 hivi. Around 600.
Hivi jamani, nyie hamjui hata tuko wangapi?
How many are we here?
Mpo tu tunasikilizana hapa. Lakini basi isiwe kesi. Watu 1000.
1,000 people.
Samsoni nguvu ikamjia.
Samson.
Kwa sababu ana ujazo wa Roho Mtakatifu.
Strength came upon him. Because he is filled with the Holy Spirit.
Kwa sababu ana nguvu ya Bwana wa majeshi.
Because he has the power of the mighty God.
Akachukua taya ya punda. Jamani, haleluya.
He took the jawbone of a donkey.
Akachukua taya ya punda.
He took the jawbone of a donkey.
Jamani, taya ya punda.
Brethren, the jawbone of a donkey.
Taya tu ya punda.
The jawbone of a donkey.
Akaizungusha namna hii.
And he
Taya ya punda.
rolled the jawbone,
Taya ya punda. Alafu akaua watu 1000 kwa taya ya punda.
and killed 1,000 people with a jawbone.
Hivi huyo akiwa mume wako jamani, unajisikiaje?
If that is your husband, how would you feel?
Anayejua ngumu kiasi hicho, si unajisikia raha sana?
You will feel good.
Sio unaolewa na mwanaume mwoga kweli kweli.
And not that you're married with a man who is a coward.
Hata kitandani analala upande huu.
Even on the bed, he sleeps on that far end.
Akisikia huko nje, asa mama fulani toka nina pressure mimi.
When he sees,
Kumbe hana pressure, ni mwoga.
I have pressure, and there's nothing.
Taya ya punda.
The jawbone of a donkey.
Bwana anamwambia Musa, nataka nikuonyeshe.
The Lord tells Moses, I want to show you.
Ni wewe tu kuwa tayari.
You just have to be ready.
Ni wewe tu kuwa tayari.
You just have to be ready.
Yeye kuwa tayari tu kwenda.
You just have to be ready to go.
Hiyo fimbo pamoja nami yatosha. Jamani, haleluya.
The rod along with me is more than enough.
Hiyo inatosha.
That is enough.
Na kama hamjui, alipotua Misri, akiwa na ile fimbo, ile fimbo ndio iligeuza maji kuwa damu.
And if you don't know, when he landed in Egypt, with that rod, that rod is what turned the water to become blood.
Mimi nikiipata hiyo fimbo mimi, hai, watu watanikoma jamani.
If I have that rod, people will know who I am.
Ha! Sasa wewe mbishi sio mbishi. Kama
Are you arrogant or not? Poof.
unasalimia unisalimii.
Are you going to greet me or not? Poof.
Kama ni mke wangu sasa niletee ujeuri sasa.
And if it is my wife and she's being rebellious,
Sasa wewe, natoa tu mfano.
it is just an example.
Ikageuza damu.
It turned water to blood.
Akanyoosha juu fimbo.
Lifted up the rod, the rod of God,
Fimbo ya Mungu ikaleta mvua.
and it brought down rain.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kitu kidogo kwenye mkono wa Bwana.
There is nothing small in the hands of God.
Hakipo.
There's nothing
Kama huna habari.
if you don't know.
Hiyo fimbo ndiyo aliyoitumia kuleta chawa
That rod, the rod, he is the one that he used also to bring lice.
pamoja na funza.
And even the small animals.
Unaweza usinielewe, labda kama uliwahi kuwa na funza
You, the worms, you may not understand me.
au na chawa. Hebu aliwahi kuwa na chawa na funza, nyosheni mikono.
Let me see if you've seen lice and worms.
Alafu kuna mtu anyoshi na ni dadangu kabisa na najua alikuwa na chawa na funza.
Lice and worms, and you're not lifting up your hand, and you might say, I know you have seen them.
Hasa wanaotoka Upareni na Kigoma, hao wasitukatae walikuwa na chawa.
If you are coming from the Paris, oh, Kigoma, you cannot tell us you have not seen lice. Lice.
Usione watu wanatembea hivi, sio kwamba ni mapozi ya mimbarini.
Don't see people walking like that.
Hata mimi nilikuwa nazo, ila usimwambie mtu, hiyo ni siri yangu.
It's not just a way to walk.
Ukisema basi hasitafurahi kwa hili jambo. Hata madevu alikuwa nazo funza nyingi tu.
Don't tell anyone, it is my secret. Even my devil experienced that.
Kichwa kama hicho kisiwe na funza jamani kweli?
How can we not have those worms?
Alafu chawa ni wa ajabu sana. Huwa wanatokea kukiwa na watu, huwa watokeze kukiwa na hakuna mtu.
And lice are very funny. Lice just come up when there is a when there are people.
Huko darasani hivi ndio wanatokeza hapa kukuaibisha.
If you're in class, they come through here. Lice.
Hiyo ni fimbo.
That was just the rod.
Hiyo ni fimbo tu.
The rod.
Safari ikaanza,
The journey started.
wako njiani, bahari ipo,
They're on their way. The sea is there.
hakuna njia.
There is no way.
Anajiuliza anatokaje?
And I ask myself, how will I manage?
Mungu anamwambia Musa, mbona una fimbo?
God is like, Moses, you have the rod.
Nilikuambia chochote kile naweza kukitumia.
I told you I can use anything.
Mbona una fimbo?
You have the rod.
Musa, mbona una fimbo?
Moses, you have the rod.
Nyosha fimbo.
Lift up the rod.
Mwanaume akanyoosha fimbo.
He lifted up the rod.
Bahari ikafanya visha, ikaslide sha.
And the sea paved way. The sea paved way.
Fimbo ikawa remote. Jamani, haleluya.
And the rod turned out to be a remote control.
Huyu Mungu anatisha.
This God is mighty.
Mimi atakako nituma nitakwenda.
Wherever he shall send me, I will surely go.
Lakini sasa fimbo yaweza kuwa nini basi?
But the rod, what else can it be?
Kwa sababu mimi hapa ni Musa mfano, alafu Mungu yupo hapa, alafu anatafuta fimbo.
From I am Moses, for example, and God is here and is looking for the rod.
Kama Mungu yupo, kama mimi nipo, fimbo ni ya nini?
If God is present and Moses is present, and what is the rod for?
Hapo ndio nataka tupajifunze leo.
That's what I want us to learn today.
Nisikilize vizuri.
Listen.
Fimbo ni vitendea kazi vya Bwana.
The rod is that which God equips you to work with.
Hata kama tutajitoa kiasi gani,
No matter how we will dedicate ourselves,
hii injili haitamalizwa bila kuwa na fedha.
this gospel will not be accomplished if you will not have money.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mama White anasema hivi katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili,
Ellen White says in the book of Counsels on Stewardship,
anasema hii kazi inahitaji mambo makubwa mawili.
this work needs two great things.
Jambo la kwanza, inahitaji watu waliojitoa,
The first thing, people who dedicate themselves.
watu waliojiweka wakfu,
People who dedicate themselves.
watu waliojitoa kweli kweli mikononi mwa Bwana.
People who dedicate themselves in the hands of God.
Hilo ni jambo la kwanza.
That is the primary thing.
Lakini jambo la pili, inahitaji fedha, wanaojitoa kwa kuiwezesha.
The second thing, and he wants those who will sacrifice to make it possible.
Mambo makubwa mawili.
Two things.
Hata ili kambi usifikiri ni la bajeti ndogo.
Even this camp meeting, don't think it has a small budget.
Hili kambi linahitaji watu waliojitoa kuja, lakini na watakaoliwezesha.
This camp meeting needs people who have sacrificed to come and those who will enable the camp meeting.
Jamani, haleluya. Siku hizi kuna watu wanaoweza wakajitoa tu,
Nowadays, there are people who will just dedicate themselves.
kuja tu, wakavaa sare tu, lakini wakasahau kwamba fedha inahitajika.
They will just come. They will dress in uniform. And they will forget that money is required.
Hata wakaimba, wakaja hapa mbele, wakaimba wimbo wa matoleo, alafu wakaondoka wasitoe.
And they will sing. They can come to the front. And they'll sing an offering song. And they'll go without giving.
Samahani kidogo kutoa mfano kwa waimbaji.
Excuse me, I've just used singers.
Mwimbaji ni mtu hatari sana.
Singers are very dangerous.
Na mimi sijiondoi maana si ni mwimbaji.
And I'm not excluding myself because I'm one of them.
Lakini anaweza akaimba hapa, akaimba tutoe kwa moyo.
Can sing here. I can say, let us give heartfully.
Tutoe, tutoe kwa moyo. Huu wimbo nimeutungia hapa hapa mjue jamani.
Give heartfully. I've just composed this song now.
Hamunipi amina lakini. Akaimba hapa.
And we'll sing here.
Alafu hapo hapo akaondoka hajatoa.
And there we'll depart without giving.
Na akaliona sanduku.
And we'll see the offering box.
Na akapiga maji.
And we'll see the box there.
Na sanduku liko hapa.
And the box is there.
Na utashangaa labda atatoa.
And you'll think he or she is going to give.
Lakini hiyo style atakayopita kwenye sanduku, unashangaa atafanya sha, anakwepa sanduku la Bwana.
And the way he or she will maneuver, and will just sit like that, maneuvering around the box.
Kazi hii inahitaji fimbo.
This work requires the rod.
Naomba nirudie, kazi hii inahitaji fimbo.
Let me repeat, this rod requires the rod.
Jamani, kazi inahitaji fimbo.
This work requires the rod.
Kazi inahitaji zaka yako na sadaka yako.
This work requires your tithe and offering.
Ni vyema uitazame katika maono hayo.
You ought to see it in that manner.
Na hivyo basi
In that manner,
Musa akaenda.
Moses went.
Lakini jambo lingine Mungu alilomuonyesha ambalo litakushangaza, Mungu akamwambia, mimi nipo,
The second thing that God showed to him, which is going to surprise you, God told him, I am here,
Musa upo, fimbo ipo, lakini nakupa watu wa kufanya nao kazi.
you are here, Moses, and the rod is here. And I'm now giving you people to work with.
Huko unakoenda nakupa Haruni, ndugu yako yupo, mutaifanya kazi pamoja na Haruni, hutafanya peke yako.
Where you go, I'm giving you Aaron. And your relative is there. You will work along with Aaron,
Ambayo alikuwa anasema babangu Pastor Machage hapa.
of which my father, Pastor Machage, was saying.
Jamani, niwaambie ukweli, hii kazi hutaimaliza peke yako.
Let me tell you, you will not accomplish work on your own.
Fanya na wenzako.
Do it along with others.
Kama unaimba kwaya, imba na wenzako.
If you're singing choir, sing along with them.
Wewe ndio una solo kila siku wewe mwenyewe tu.
You cannot be, you are only singing solo alone.
Hutaki mwingine ashike mic.
You do not want anyone to take the mic.
Na usipopewa inakuwa mgogoro.
And if you're not given, you complain.
Japo sio hapa. Hapa nimeona wengi wanashika tu.
It's not here. I can see everyone is involved here.
Na unajua kwenye kwaya tuna watu wa aina nyingi. Kuna watu wanakaaga tu huku nyuma.
There are people who just stand at the back in the choir.
Hawawezi kupewa mic.
They are not given the mic.
Wanaweza wakawa wanafanya na ishara.
And they will just be singing with signs.
Kuna siku mke wangu alikuwa anafundisha kwaya moja.
And there was a day that my wife was teaching a choir.
Wakaenda kurekodi bwana.
And they went to record.
Walivyoenda kurekodi, yule anayerekodi akasema hakuna sauti inayofaa hapa hata moja.
When they went to record, and the one was going to say, there is no voice that is fit here.
Labda urudi uingize sauti yako.
You need to come and you need to put your voice.
Akarudi akaimba sauti zote.
And she came and she sang all the voices.
CD ikatoka.
And the CD was released.
Utawaambia waimbaji kwamba sauti zenu hazimo?
Will you tell them that your voices are not in?
Hata hakusema.
She didn't say.
Ilivyorudi Ile CD inapigwa, watu wakasema naisikia sauti yangu kabisa hapa.
When the CD was played, and people said, I can hear my voice right here.
Hawana habari kwamba hata hazipo.
They did not know that they have not been taken in.
Lakini hoja yangu nayo sema ni hii.
Now, what is my message here?
Kuna siku hautakuwepo kwenye hiyo kwaya.
There are times you'll not be in that choir.
Wasaidie na wenzako nao wajue.
Help others to learn.
Pamoja na kwamba Bwana yupo, pamoja na kwamba fimbo ipo, pamoja na kwamba Musa yupo, Haruni yupo.
In as much as the Lord is there, in as much as the rod is there, and in as much as Moses is present, Aaron is available.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Haruni yupo.
Aaron is present.
Bwana Mkundi, niliwahi kuona mtu mmoja katika mahubiri siku moja ya uinjilisti, wakati nikiwa mwinjilisti miaka ya nyuma kidogo.
Brother Mkunde, I once saw somebody in a sermon one day, evangelistic meeting, years back.
Bwana, yule mtu baada ya mahubiri, Pastor Machage,
After the sermon, Pastor Machage,
mama mmoja akaja ambaye hakuwa wa imani yetu,
a certain woman came forth who was not of this faith,
saa moja moja usiku, akasema wanangu wamenifanya niamue kujiunga na hili kanisa.
around 7, and said, my children have caused me to want to join this church.
Nikamwambia nini kilitokea?
And we asked, what happened?
Akasema mwanangu amepewa hela ya kula shuleni na baba yake.
They said, my child has been given money. Money to use at school.
Lakini baada ya kupewa hela ya kula shuleni na baba yake,
After being given money to use at school
akaibakisha ile hela kwa sababu tunajenga.
and remained with that money,
Akasema nimeleta mchango na mimi wa ujenzi.
because we are constructing, they said, I've brought also money to construct.
Baba yake akamuuliza, nani kakufundisha kufanya hivi?
And the father asked him, who taught you to do this?
Akasema tulijifunza kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato kuwasaidia wazazi kazi.
And said, we learned at the Seventh-day Adventist Church to help the parents with work.
Sasa hapa nyumbani kuna kazi ya ujenzi na mimi naomba nitoe mchango wangu.
Because here at home there is construction work. I also want to give my contribution.
Akasema hilo limenigusa na batizwa.
And said, that has touched me. Now I want to be baptized.
Mama akabatizwa.
And that woman was baptized.
Yule mama ndio alikuwa anapiga ngoma kwenye kanisa mojawapo lingine.
And that woman was a drum stein in one of the churches.
Lakini kukawa na kongamano kubwa la uimbaji.
And there was a great meeting.
Lile kongamano mume wake ni mtaalamu wa note, ni kama nilivyomsikia Pastor Koroso hapa.
And the husband is skilled in notes.
Yule bwana tulivyokuwa tunafanya lile kongamano, akasema mimi niko njiani,
When we were in that great meeting, and he said, I am on my way.
mke wangu ametangulia na mimi nakuja.
My wife has gone before. I am coming.
Kuna siku nitajiunga na hili kanisa, na kwa sababu karama yangu ni uimbaji, nitamtumikia Mungu katika uimbaji.
There's a day I will join this church. And because I am a singer, I will serve God in singing.
Bwana si akabatizwa mkutano mwingine.
He was also baptized in that other meeting.
Alivyobatizwa kwenye ule mkutano, akasema nilishatangaza karama yangu, mimi ni mwimbaji, naomba nihamie kwenye kwaya.
When he was baptized, and he said, I had already declared my talent. I am a singer. I want to be part of the choir.
Akakuta humo watu ambao wana miaka mingi kwenye kwaya, ambao wameikumbatia ile kwaya.
And found in that choir there are people with there for many years who are holding the choir.
Wakamwambia nenda pole,
And they told me, take heed and go slowly.
ulitukuta hapa, unataka uchukue umaarufu kuliko sisi, unataka uchukue ujiko kuliko sisi.
You found us here. You want us, you now want us to, you want to be famous more than us. You want to be praised more than us.
Yule bwana ilikuwa hatari kidogo, angerudi kule alikotoka.
That meant it was so close that he almost went back and said, Pastor,
Akasema, Pastor, mbona kule sisi tuko zaidi ya walimu 7, 8?
how come there were more than 7, 8 teachers?
Mbona hakuna shida?
And there is no problem.
Hapa shida ni nini?
What is the problem here?
Basi nikakaa naye kikao, nikamwambia pambana tu hapa, hili ndio kanisa la Bwana.
I sat with him. I told him, keep on struggling. This is the church of the Lord.
Nashukuru mpaka leo yuko kanisani na namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
And I'm thankful he's in church today.
Ni hivi, Musa upo,
And I praise God for that. This is the message. Moses, you are here.
fimbo ipo, kuna watu wa kukusaidia kufanya kazi.
The rod is present. But there are people to help you to do the work.
Hata Yesu mwenyewe aliifanya, akagawia wengine.
Even Jesus did the work and also allocate responsibility to others.
Baadaye akasema nimewapa mamlaka, nendeni duniani.
And he said, I've given you authority, go into the world.
Bado aliacha mwenye kazi. Na hivyo pia hata mchungaji anatafuta wa kuwasaidia.
Likewise, Pastor is also looking people who can work with him.
Ninafurahi ninapoona wazee wa kanisa wakimtia nguvu pasa.
I am grateful that see elders holding his hand.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Baada ya kazi ya Musa,
After the work of Moses,
Mungu alimchukua
God took him at the end
mwishoni, akampeleka tena mlimani
and took him there again to the mountain to show him revelations once again.
kumuonyesha maono tena ya mwisho. Akamwambia njoo, njoo Musa, tukiwa wawili tu, nina maono ya mwisho nataka nikupatie.
He said, come, Moses, whilst there are two of us, I have this great revelation lastly to show you.
Unataka unionyeshe nini Bwana?
What do you want to show me, Lord?
Wakiwa mlimani Pisga,
At the Mount Pisgah.
Bwana akamwambia Musa, hautaingia Kanaani, lakini watu wataingia.
And the Lord told Moses, you are not going to enter Canaan, but the people will enter.
Wagawie watu.
Give people.
Wakae wapi? Nani atakaa wapi? Wagawie tu watu.
Give people tasks. Who should sit where?
Hii kazi itafanywa na mwingine, itamalizwa na mwingine, sio wewe tu.
This work will be accomplished by others. It will be completed by others. No, you're not the only one.
Mimi na watu wengi. Jamani, haleluya.
I have so many people. Hallelujah.
Musa, wewe utaingia.
Moses, you will not enter.
Wagawie watu, akagawia watu.
Give Give responsibility to people.
Alafu Bwana akamwambia hivi, hebu mnisikilize vizuri na mnatazame sasa.
And the Lord told him this. Now listen attentively.
Bwana akamwambia Musa, kama ambavyo wataingia Kanaani,
And the Lord told Moses, just as they shall enter Canaan,
ndivyo ambavyo nitaingiza watu wangu Kanaani.
it is the same way I will take my people to Canaan.
Kama watanitumainia, nitawaingiza katika Kanaani ya mbinguni.
If they will hope in me, I will take them to the heavenly Canaan.
Lakini ili waingie katika Kanaani ya mbinguni, wewe utakufa, lakini kuna kitu kinaitwa msalaba.
But that they may enter the heavenly Canaan, you will die. But there is something called the cross.
Kuna Mwokozi wa ulimwengu aichukuae dhambi ya ulimwengu, ambaye watakaomtazama wataokolewa.
Oh, there is a Savior of the world who takes the sins of the world, of whom when they shall look upon him, they shall be saved.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Kutazama Kalvari,
Calvary, kutazama Calvary,
ni kupewa
nikupe.
wa kuishi, kutazama mti, uniangalie, niangalie, atwambia
Yesu aliyetufia msalabani ni uzima, hapa utaipata hazina.
Kutazama,
Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mji.
Mungu anaongea na Musa wakiwa mlimani wawili.
God is speaking to Moses when they're at the mountain.
Anamwambia kazi imeisha, wewe umemaliza.
So the work is finished, you have done your part.
Watakaotazama msalaba
They that shall behold the cross, they shall be saved.
wataokolewa. Jamani, wataokolewa.
They shall be saved.
Alafu baadaye Mungu akamwambia Musa hivi,
And later on, God told Moses this: sleep.
lala. Lala sasa ufe.
Sleep and die.
Jinyooshe.
Stretch yourself.
Nyoka, fumba macho.
Close your eyes.
Fumba macho Musa, kazi imeisha.
Close your eyes, Moses. The work is done.
Sijui hata kama alilalamika.
I don't know whether he complained.
Amemaliza nini jamani?
He has completed his work.
Kazi jamani, haleluya.
Hallelujah.
Akalala mwanaume.
And he slept, closed his eyes, and died.
Akafumba macho. Alafu akafa. Alafu Mungu akajipa kazi.
And God gave himself a task and buried him and resurrected him.
Akamuzika, alafu akamfufua. Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Mimi hata ikitokea kama nikufa, ili mradi niko na Yesu, acha nife tu.
If it happens that there is death, so long as I'm with Jesus, I'd rather die.
Japo sisitizi sana, mimi bado kijana, mbona niendelee endelee.
Though I'm still a young man, I want to live.
Ha? Bado bado, si ndio?
Yes.
Lakini kama ikitokea, hata kama wengine hawapo,
But if it happens, and if others are not there,
hata kama wengine hawapo, acha nife na Bwana wa majeshi.
even if others are not there, that I'd rather die with the Lord of hosts,
Maana hata hivyo, jamani, hata hivyo atanifufua.
even though he is going to resurrect me.
Na kama ikitokea nimekufa, Pastor Machage, mimi nikitoka kaburini sijui hata nitatokaje.
And if it happens, I die. Pastor Machage, when I shall resurrect it, I don't know how I will come.
Eti natoka kaburini, hebu mnitazame, eti
Imagine I'm coming from the grave.
natoka kaburini mimi. Huyu hapa mnavyoniona hivi.
I coming out of the grave. As you see me, I'm coming out of the grave.
Eti natoka kaburini mimi. Yaani nitatoka.
I will come out.
Wena nitatoka kichwa chini miguu juu.
I'll come out with my head down and legs up.
Sha! Alafu Biblia inasema tutasema kuwapi kushinda?
We will say, where is the defeat?
Kuwapi kushinda?
Where is the victory?
Ewe mauti.
Where is the victory, O death?
Mimi baba yangu nakumbuka alikufa
I remember my father died.
akiwa peke yake.
He was alone,
Akiwa ameshika Biblia hivi.
holding his Bible.
Akiwa anatoka kwenye mahubiri ya satellite.
When he was coming from preaching at an evangelistic campaign, he died.
Akawa amekufa. Sasa tulimzika tu bila maelezo, lakini alikufa akiwa ameshika Biblia.
We buried him without any instruction, but he died holding his Bible.
Na alikufa siku ya Jumamosi akiwa ameaga.
And he died on Sabbath.
Whilst having bid farewell, that give me food to eat.
kwamba nipeni chakula nishibe, na nimetoka kanisani naenda kusikiliza mahubiri yote mpaka yaishe.
I've come from church. I'm going to listen to all the meetings.
Kwa hiyo leo nitasikiliza mpaka ishe, nitarudi usiku sana.
I will go and listen to all the preaching and I'll come back in at night whilst going up the mountain.
Akipanda kwenye kamlima hivi, mzee wangu akalala.
And my father slept.
Sikiliza, kazi umemaliza Musa, kabidhi mwingine fimbo,
Listen, you have completed your work, Moses. Give the rod to somebody else.
lala,
Sleep.
amka.
Wake up.
Musa yuko mbinguni. Jamani, haleluya.
Moses is in heaven.
Maono ya mwisho ni nini?
Hallelujah.
Basi nimalize mchana wa leo.
What is the last revelation?
Maono ya mwisho ni haya:
This is the last revelation.
utaona watu wengi
You will see a great multitude
kama mchanga wa bahari
as the sea of sand,
wakiimba wimbo wa Musa, wakiimba wimbo wa Musa, wakiimba wimbo wa Musa na mwana kondoo.
singing the song of Moses, singing the song of Moses, singing the song of Moses and the Lamb.
Lala Musa.
Sleep, Moses.
Lakini watu wengi kwamba nina kazi zangu nyingi ninazofanya, macho yangu yabaki katika msalaba wa Kalvari.
This camp meeting. In as much as I've got all the work to do, my eyes should remain fixed on the Calvary.
Nikiwa na tumaini hili, nitakwenda nikimsubiri Yesu anayekuja upesi,
When this hope in me, I will go waiting on Jesus, that he may come quickly,
ambaye hatimaye nitaimba nikiwa naye wimbo wa Musa na mwana kondoo.
whom at last I will sing while with him, the song of Moses and the Lamb.
Sitamani sana kusema hii habari tena, lakini mniwe radhi niiseme tena.
I do not wish to say this again, but excuse me, allow me to say it.
Alitangulia mama yangu mimi kulala,
My mother slept first,
tofauti hata na mzee.
different from my father.
Mama aliniambia,
And my mother told me,
mmeshakuwa watu wazima
you are now of age.
sasa wanangu, naenda mlimani kuomba.
Now, my children, I am going to the mountain to pray.
Hapo mlimani nitakapoenda kuomba,
There where I shall go to pray.
kama Mungu atajibu maombi,
As the Lord shall hear the prayers, I will sleep.
basi mimi nitalala, lakini tukutane mbinguni.
But let us meet in heaven.
Jitahidini sana,
Strive.
pambaneni sana wanangu,
Do all you can, my children, that we may meet in heaven.
tuonane mbinguni. Mimi nidhani utani, na ilikuwa ni Jumatano, lakini Alhamisi usiku mama akiwa amemaliza mambo yake pale nyumbani, amefua nguo zake zote, anasema kesho ni Ijumaa, naenda kwenye meza ya Bwana, kwa hiyo kila kitu nikiweke sawa.
I thought it was a joke. It was on Wednesday. On Thursday night, Mama had been completed her daily chores at home. Tomorrow is Friday. We're going to the Holy Communion table. Let me pray everything.
Akaingia ndani chumbani, mama yangu akalala.
Went into the room and she slept.
Tukarudi nyumbani, wakati tunazika, watu wakasema, msilie, mama amejibiwa maombi yake, mtakutana naye wapi?
We came back home. Whilst burying her, people said, do not cry. Her prayer has been answered. You will meet her where?
Hilo ndilo tumaini langu.
That is my hope.
Na hiyo ni challenge niliyo nayo leo, kwamba hata kama ikitokea,
And that is a challenge I have today. That even if it had happened,
mimi natamani sana nikifika mbinguni,
I greatly desire when I get to heaven,
kwa sababu Yesu anakuja upesi.
because Jesus is coming quickly.
Natamani sana nimuone Adamu,
I greatly desire to see Adam.
yaani nitamtazama sana,
That I will behold him.
nitamfuatilia ili kuwaje kuwaje, kwa sababu najua mimi ni mfupi, na najua yeye ni mzee, ni mrefu, lakini nitajaribu kujiweka hapa,
I will watch upon him. How did I? Because I know I'm short and he is tall. And I will try and stay close to him and measure.
alafu nipime, alafu hapa kutakuwa na Adamu wa pili ambaye ni Yesu.
And here there will be the second Adam, who's Jesus.
Jamani, haleluya. Alafu nitatamani nimuone na Musa, alafu na hao wazazi wangu, alafu nitaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo.
Hallelujah. And I want to see Moses and my parents. And I'll sing the song of Moses and the Lamb.
Hayo ndiyo maono ninayotaka kuona sasa, pamoja na kwamba tutaendelea na shughuli zingine,
Oh, that is a revelation I want to see. In as much as we continue with everything else,
tumuone Yesu aliyetufia msalabani, alafu tuone shabaha yetu iwe ni kuimba wimbo wa Musa na mwana kondoo.
let us see Jesus who died on the cross for us. And that we may see our target is to sing the song of Moses and the Lamb.
Ni nani anayesema Yesu nisaidie kushika haya maono kama Yesu, kama Musa alivyoyashika?
Now saying, Jesus, help me. Just as Moses beheld this revelation.
Kama ni shauku yako, si usimame tunapoomba mchana wa leo.
If that is your prayer, just stand as we pray. Stand.
Unasema Yesu nisaidie nione kama Musa alivyoona baada ya makambi haya, hata kama nilikuja nikiwa wa namna gani, shabaha yangu iwe hapo.
You're saying, Jesus, help me. That I may see as Moses saw. After this camp meeting, if no matter how I came, my target is there.
Uniangalie atuambia mkuu
That you may behold and look upon me as we pray.
tunapoenda katika maombi. Uniangalie atuambia.
Uniangalie
Zama. Njoo.
Come.
Unasema hapana, haya makambi hayanipiti.
Come. This camp meeting will not pass me by.
Hili kambi halinipiti hili.
This camp meeting will not pass me by.
Sasa nabatizwa.
Now I am going to be baptized.
Kimbia kabisa, njoo. Hili kambi halinipiti.
This camping will not pass me by.
Saa yangu ya wokovu ni sasa.
The time of salvation is now.
Hili kambi ni la kwangu.
This camp meeting is for me.
Nilikuwa sijajitoa, lakini leo najitoa.
I had not given myself, but today I do.
Nitautazama msalaba, na msalaba peke yake.
I will behold Calvary. Calvary alone.
Macho yangu yatabaki yakiwa yamenyoka kwenye msalaba.
My eyes will be fixed upon him.
Hapa ndipo lilipo tumaini langu.
This is where my hope is.
Hao watu na waje sasa.
Come.
Na waje sasa wajisalimishe kwa Yesu.
Come now. Come now and surrender.
Tembea. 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 Msalaba nitautazama
I will behold the cross.
kila wakati daima. Ahadi, ahadi, ahadi nitaitegemea. Kule nyuma kule, kama hujabatizwa, kambi lisikupite. Kimbia.
Come.
Mchana wa leo ni special kwako.
It's a special afternoon for you.
Mchana wa leo ni kwa ajili yako.
A special afternoon for you.
Mchana wa leo ni kwa ajili yako.
Special afternoon for you.
Kimbia dada yangu.
Come.
Kimbia kijana. Njoo.
Come.
Njoo sasa. Njoo sasa. Njoo sasa. Njoo sasa. Tazama msalaba.
Come, come, come.
Njoo. Labda kuna mwingine
Anyone else?
kama anasita, mshike mkono, msaidie aje.
If their neighbor is in hesitation, help him or her and bring her to the front.
Yuko kwenye pambano zito anapitia. Yuko kwenye pambano zito anapitia.
They are going through a difficult challenge.
Anatamani aje.
They want to come, but is in hesitation.
Anasita, msaidie aje. Msaidie aje.
Come.
Njoo.
Come.
Msaidie aje. Je, kuna ambaye anakuja?
Help him or her. Anyone else?
Je, kuna wa mwisho anayekuja anasema mchungaji, subiri kwanza, subiri kwanza mchungaji.
Anyone else coming?
Subiri kwanza. Wakati tunaimba beti la mwisho, mchungaji Machage akija hapa, mzee huyu abariki mkutano.
As we sing the last stanza, as Pastor Machage comes to the front to come and bless this meeting.
Beti la mwisho kabla hatujaomba.
The last stanza.
Narudia hilo beti kwa ajili yako unayesema nataka nije.
And I repeat this for you who's saying, I want to come.
Unasema nataka nije.
You're saying, I want to come.
Unasema nataka nije mchungaji.
I want to come.
Na mimi nataka nibatizwe. Njoo.
I want to be baptized.
Kabisa. Kutazama. Kutazama Kalvari. Njoo.
Come.
Karibu baba.
Come.
Je, yuko anayekuja?
Anyone else?
Je, yuko anayekuja?
Anyone else coming?
Oh jamani, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Saa za mwisho kabisa.
Hallelujah. At the last minute, and our sister has also come.
Dada naye amejisalimisha kwa Yesu. Pastor Machage, karibu babangu.
Pastor Machage, please.
Basi tumshukuru Bwana. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni,
Our Father, a Holy One in heaven,
mchana wa leo tumesikia sauti yako.
this afternoon we have heard your voice.
Umetuonyesha namna ambavyo miujiza yako inafanyika katika maisha yetu,
You have shown how you can work miraculous in our lives.
namna ambavyo unafanyia kwa kupitia vitu vidogo,
How you act even using the smallest of things.
kupitia kwa fimbo ya Musa ikageuka kuwa fimbo yako,
Through the rod of Moses, which became your rod,
ukafanya miujiza mikubwa kuokoa wana wa Israeli.
and you did great miracles to save the children of Israel.
Na leo kupitia katika neno lako tumekusikia ukinena.
And today, through your word, we have heard you speaking.
Tunaomba makambi haya yapate kuwa kituo cha wokovu katika maisha yetu.
We pray this company will become a center of salvation.
Bariki kila mmoja aliyefika,
Bless each and everyone who has come.
maana hii ni fursa uliyotupatia katika mwaka huu.
For this is the opportunity you have given us this life.
Tumekuja na familia zetu, marafiki zetu, majirani zetu.
We have come with our families, our friends, our neighbors.
Tunaomba Baba utupokee na utubariki.
We pray that you may receive us,
Tusamehe dhambi na makosa yetu.
that you may forgive us of our sins,
Tuandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
that you may prepare us for eternity.
Asante sana kwa mbaraka huu mkubwa.
Thank you for the great blessing.
Bariki mtumishi wako Pastor Shafi, mtumie kama chombo katika mikono yako.
Bless your man servant, Pastor Shafi, whom you have used as a vessel in your hand.
Na wote waliokuja, tuliokuja mbele zako, tupokee na kutubariki.
And everyone who has come before you, receive us and bless us.
Wale waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, tunaomba upokee maisha yao.
And they who have come for baptism, receive them in their lives.
Baba, watakase katika maisha yao.
Cleanse them in their lives.
Siku itakapofika wabatizwe katika maji mengi, wakikiri kwamba wao ni Bwana Mwokozi wao.
When the day shall come that they shall enter the baptismal pool, that they may know you are the Lord and their Savior.
Asante kwa makambi haya.
Thank you for this camp meeting.
Sasa tunapoenda kupumzika, tuendelee kuangalia msalaba wa Calvary,
Now as you go and rest, we continue to behold the cross of Calvary,
ambayo ndio gharama kubwa katika wokovu wetu.
the greatest price ever paid for our salvation.
Tubariki wote mchana wa leo katika jina la Kristo Mwokozi wetu.
Bless us all this afternoon. In the name of Christ our Savior.
Amen.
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 Naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama.
Tumefika mwisho wa ibada ya mchana wa leo.
We have come to the end of this afternoon service.
Pastor Shafi, Mungu akubariki sana.
Pastor Shafi, may the Lord bless you abundantly.
Tutakuwa na ubatizo mkubwa sana siku ya Ijumaa.
We will have a big baptism on Friday.
Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji kubatizwa,
All those who want to be baptized,
tuendelee kuwaona wazee wa kanisa
let us continue to see the church elders
kwa ajili ya maandalio ya tukio hilo kubwa.
for that preparation.
Basi kwa hayo machache
With that,
niwalike basi mzee Mkundi kwa ajili ya maelekezo mengine
let me call upon Elder Mukundi to direct us of what is coming next.
tunapotawanyika mchana wa leo. Mungu na awabariki sana.
God bless you.
Wapenzi, Bwana asifiwe. Wangapi mmebarikiwa na somo la mchana wa leo? Haleluya. Basi kabla hatujaenda kwa mapumziko na chakula cha mchana wa leo, Soundlink watakuwa wanatubariki kwa wimbo mmoja. Baki ukiwa umekaa na ubarikiwe na huo wimbo, na baada ya huo wimbo tutaelekea kwenye sehemu ya vyakula ambavyo tunaelewa. Hapa wazee wa kanisa tunasisitiza wazee wa kanisa.
Master, the tempest is raging, the billows are tossing high. The sky is overshadowed with blackness, no shelter or help is nigh. Carest thou not that we perish? How canst thou lie asleep? When each moment so madly is threatening, a grab in the angry deep. The winds and the waves shall obey my will. Peace, be still, peace, be still. Whether the wrath of the storm tossed sea, or demons or men, or whatever it be, no water can swallow the ship where lies the master of ocean and earth and skies. They all shall sweetly obey my will. Peace, be still. Peace, be still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace, be still. Peace, be still. Master, the terror is over, the elements sweetly rest.
If sun in the calm lake is and heaven's within my
Linger, O blessed Redeemer, leave me alone no more. And with joy I shall make a blessed harbor and rest on the blissful shore. The winds and the waves shall obey my will. Peace, be still, peace, be still. Whether the wrath of the storm tossed sea, or demons or men, or whatever it be, no water can swallow the ship where lies the master of ocean and earth and skies. They all shall sweetly obey my will. Peace, be still. Peace, be still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace, be still.
Yes.